Amina.
Watu wengi wamekuwa wakiota anaporomoka toka juu kushuka chini, alafu anavyoporomoka kabla hajafika kule chini anashtuka.
Ndiyo. Hey. Ndiyo. Amen.
Nani ananielewa? Sema amina.
Amina.
Inawezekana ni juu ya mti ama ni juu ya daraja ama ni mlimani, anaporomoka kabla hajafika chini anashtuka.
Ehe. Ndiyo. Yes. Hey. Amen.
Mwingine ameota anadumbukia chooni, anaingia kwenye choo kibovu, alafu kinadumbukia, anajiota anashuka pale chini.
Ndiyo. Hey. Amen.
Uliwahi kuwaza unawekwa wapi wewe?
Hapo.
Uliwahi kujiuliza nini kinafuata?
Hapo.
Kama vile ambavyo unashuka wanakushusha kiuchumi, kama ambavyo unashuka neema yako inapotea.
Ndiyo. Kabisa kabisa. Hey. Kabisa.
Leo inarejea kwa jina la Yesu.
Amen.
Naongea na mtu mmoja leo inarejea kwa jina la Yesu. Na ninatangaza hapa, yule aliyekushusha ashuke yeye mara saba, wewe inuka kwa jina la Yesu.
Amina. Ehe. Hey. Hey. Amina.
Yupo mama mmoja aseme amina hapa.
Amina.
Wakati wanategemea wewe unashuka, Yesu akupandishe kwa jina la Yesu.
Ehe. Yes.
Kama ni uchumi upande, maisha yako yapande, ndoa yako amani ipande.
Yes. Yes. Hey.
Hebu sema napokea kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Piga na makofi mengi kabisa.
Amen.
Nenda kapande kuliko wote kwa jina la Yesu.
Amina.
Nisikilize kwa makini, haujaishia hapo.
Ndio. Hey.
Yesu anaweza akakutoa kwenye vilindi na ukapanda juu kwa jina la Yesu.
Ndio. Kabisa kabisa.
Kuna mahali umedidimizwa.
Yes.
Kabla ya kuanza kulalamika kwamba mimi maisha yangu hayaendi, jiulize umewekwa kwenye shimo la namna gani.
Ndio. Hapo.
Mwangalie jirani, muulize jirani, ni shimo gani umefukiwa hapo?
Jirani, ni shimo gani umefukiwa hapo?
Muulize tu kwa ujasiri, mwambie ni mahali gani umefukiwa hapo.
Ni mahali gani umefukiwa hapo?
Mbona mambo yako hayaendi?
Mbona mambo yako hayaendi?
Piga na makofi mazuri kabisa.
Amen.
Adui anaweza kakufukia kwenye shimo, watu sahihi kwenye maisha yako wasikuone.
Ndio. Kabisa kabisa.
Unajiuliza, zamani ulikuwa unapendwa, zamani watu sahihi walikuwa, una marafiki wengi ambao wanaweza kakushika mkono wakakuinua.
Hey. Kabisa.
Baada ya kuzamishwa, wote wanakukimbia, unabaki peke yako.
Hey. Amen.
Sema tena amina.
Amen. Amina.
Mwanamama, ndoa yako ikididimizwa, amani we na mume itakuwa ni ya kutafuta.
Ndio. Kabisa.
Leo mnaongea vizuri, baada ya siku mbili tatu mmevurugana.
Ehe. Kabisa kabisa kabisa.
Mtoto wa shule akididimizwa kwenye shimo, atafaulu mitihani ya mwezi wa 6, ya mwezi wa 12 atafeli.
Hey. Ndio. Kabisa.
Binti akizamishwa kwenye shimo, hatapata mwanaume sahihi wa kumuoa.
Ehe. Yes.
Watakuja wanaume wa kumtumia na kumchakaza, alafu wamuache waende zake.
Ndio. Yes.
Yesu akutoe hapo kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Yesu akutoe hapo kwa jina la Yesu.
Amina, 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 amina.
Acha kutumia ile kauli wanaume wote ni wu wu wu. Hapana.
Hapana.
Hilo la kwako lolipata ndio li wu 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 wu.
Ehe. Kabisa. Yes.
Mwangalie binti, mwambie acha hizo.
Acha hizo.
Ukielele chako.
Kielele chako.
Ungetulia si ungepata aliye mzuri.
Ungetulia si ungepata aliye mzuri.
Ulilivagari wu wu wu, afu unaanza kulia.
Yes.
Yesu akutoe kwenye yale yote akuletea aliye sahihi.
Amen. Ongeza makofi na vigelegele. Yes.
Nani yuko hapa aseme amina?
Amina.
Kuna wamama hapa anatamani ndoa, yani Mungu leo afute ndoa.
Hey.
Aseme kuanzia leo ndoa zote brrr.
Yes.
Chagua mwingine.
Eh.
Atakimbilia mume wa jirani yake. Kwa sababu ndo anamuona mzuri.
Amen. Ndio.
Hata wewe kwako anaweza kabadilika kwa jina la Yesu.
Amina.
Ndio maana leo nimekuja nikikutoa shimoni, maisha yako yanabadilika kwa jina la Yesu.
Ehe. Yes.
Nikikutoa shimoni, biashara yako inainuka kwa jina la Yesu.
Hey. Hallelujah.
Wale waliokukataa na kukusahau watakutafuta tena kwa jina la Yesu.
Kabisa kabisa kabisa.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Nisome kitabu cha Zaburi 40, Zaburi 40 mstari wa 2. Tusome haraka haraka.
Zaburi 40 mstari wa 2, nitaisoma kwa jina la Yesu.
Wameitika wachache, sema amina kubwa. Ehe.
Nayo inasema, akanipandisha toka shimo la uharibifu,
Ndiyo. Akanipandisha toka shimo la uharibifu,
toka udongo wa utelezi,
toka kwenye udongo wa utelezi,
akaisimamisha miguu yangu mwambani,
akaisimamisha miguu yangu mwambani,
akaziimarisha hatua zangu.
akaziimarisha hatua zangu. Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninaomba maisha yangu uyatoe kwenye shimo la uharibifu, na hatua zangu uziimarishe mwambani.
Sema kwa sauti, Bwana Yesu, ninaomba maisha yangu uyatoe kwenye shimo la uharibifu, na hatua zangu uziimarishe mwambani. Roho ya utelezi Ninaikataa.
Roho ya Ninaikataa.
Roho ya utelezi ninaikataa.
Roho ya utelezi. Ninaikataa.
Iniachie kwa jina la Yesu.
Iniachie. Jina la Yesu.
Sema Bwana Yesu, popote nilipoteleza, nipe hatua ya kuendelea mbele kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, popote nilipoteleza, nipe hatua kuendelea mbele Kwa jina la Yesu.
Piga na makofi ya juu kabisa.
Amen. Amen.
Unaweza ukajiuliza mbona mambo yako hayaendi?
Ndio.
Kumbe ni udongo wa utelezi unakutafuna. Kila unapopiga hatua moja unateleza, unajikuta chini.
Ndio. Kabisa kabisa.
Unatoka hapo kwa jina la Yesu.
Amen.
Unatoka hapo kwa jina la Yesu.
Amina, amina, amina.
Mwangalie jirani yako, mwambie umeteleza mara ngapi?
Umeteleza mara ngapi?
Muulize tu umeteleza mara ngapi?
Umeteleza mara ngapi?
Alafu mwambie leo ninakuombea, inuka kwa jina la Yesu.
Leo ninakuombea, Inuka kwa jina la Yesu.
Mwambie leo nimekuombea, inuka kwa jina la Yesu.
Leo nimekuombea, Inuka kwa jina la Yesu.
Piga na makofi mazuri kabisa.
Amen. Amen.
Usikate tamaa.
Yes.
Mungu anaweza kukusaidia.
Kabisa kabisa kabisa.
Usilie.
Ndio.
Mungu anaweza kukuvusha.
Amen.
Mahali ukifika ukiona moyo umeshindwa kuvumilia, magumu yanakupitia, usikimbilie wanadamu.
Ndio. Ndio. Kabisa kabisa.
Ukiona umepita mahali ambapo hauoni njia kutokea, usikimbilie wanadamu.
Ndio. Kabisa kabisa.
Mkimbilie Mungu.
Yes.
Maandiko yanasema amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana.
Ndio. Yes.
Sema tena amina.
Amina.
Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya vijito vya maji, unaozaa matunda yake kwa wakati.
Ndio. Kabisa kabisa.
Nani amenisikia? Sema amina.
Amina.
Kulia hakusaidii.
Kabisa.
Kuna watu wanalia, wanahisi kama vile mambo yao ndio yanaondoka, lakini kumbe unaongeza tatizo.
Ndio. Yes. Kabisa.
Hii dunia haihitaji watu wanaolia.
Hey. Ndio.
Wamama, fundisheni watoto wenu roho ya kupambana.
Yes. Kabisa kabisa.
Msiwalee watoto kwenye roho ya kulia.
Yes.
Sasa hivi mtoto anapohitaji kitu anaanza kulia. Dunia haina huruma, sema amina.
Amina.
Mtu akigundua unalia atakuona we ni dhaifu.
Kabisa.
Atakuonea zaidi.
Yes.
Lakini mtu anayepambana, huyo ni jasiri.
Ndio. Kabisa kabisa.
Ninaongea na mtu jasiri hapa, aseme amina.
Amina.
Ninamsemesha mtu jasiri aseme amina.
Amina.
Kibao kitageuka.
Ehe.
Waliokukataa watalazimika kukutafuta.
Ndio. Kabisa.
Kibao kitageuka.
Ehe.
Waliokutupa watasema hapa bila fulani hatutoboi.
Ndio. Hey. Yes.
Kibao kitageuka.
Ehe.
Waliokukimbia watalazimika kugeuka wakurudie tena pale ulipo.
Ndio. Hey. Amina.
Kibao kitageuka.
Ehe.
Waliokuacha watahukumiwa kwamba umetupa kitu cha thamani.
Ndio. Amina, amina, amina.
Nani ananisikia aseme amina?
Amina.
Pale Mungu atakapokubariki, heshima itakuja.
Ehe. Kabisa.
Mungu atakapokubariki, watu sahihi watakuja.
Hey. Kabisa.
Naongea na mtu hapa aseme ni mimi napokea.
Mimi napokea.
Piga na vigelegele vingi kabisa.
Amina.
Mungu anaangalia nia ya mtu ya dhati.
Ndio.
Nia yako nini?
Nini?
Unajitamkia nini?
Hapo.
Maandiko anasema hivi, vile anavyojiona mtu, tafsiri yake ni nini?
Hey. Ndio.
Anavyojiwazia mtu ndivyo alivyo vile vile.
Yes. Amen.
Uchawi wa kwanza uko hapa,
Ndio. Kabisa kabisa.
na mafanikio ya kwanza ya mtu yako hapa.
Amen.
Nani ananisikia sema amina?
Amina.
Ukiruhusu akili yako iwaze we ni wa kiwango cha chini, na maisha yako yanakuwa vile vile.
Ndio. Yes. Vile vile.
Ukiruhusu akili yako ikutathmini wewe ni wa level fulani, na utakuwa pale pale.
Hey. Ndio. Pale pale.
Ndio maana kuna binti unaweza kukutana naye ukamwambia we Flora, we mzuri, Utasikia, acha kunitukana we.
Ndio. Amen.
Yaani yeye kwenye wazuri amejitoa.
Kajitoa.
Jamani, ipo haipo?
Ipo.
Anakwambia hujaona wazuri wewe?
Hapo.
Acha kunitukana matusi ya rejareja.
Amen.
Matusi ya rejareja wapi?
Hapo.
Wewe unajiona, yani amejiweka yeye kwenye fungu la wale wanawake sura ya nyachungu,
Hey. Amen.
ndimu iliyochakaa. Yesu akutoe pale kwa jina la Yesu.
Amina.
Wewe jiangalie tu, unajiwazia nini?
Hapo.
Unajua unaweza ukatathmini maisha yako mwenyewe.
Ndio.
Jiangalie tu unapoamka, unaamkaje?
Hey. Hapo.
Unajionaje?
Yes.
Je, ukijitathmini ama ukijiangalia kwenye kioo, unajiangalia we ni nani?
Ndio. Hey. Hapo.
Maskini akienda kujiangalia kwenye kioo, anaanza kutafuta vipele vilivyoiva ili avitumbue.
Ndio. Amen.
Mtu mwenye baraka anapojiangalia kwenye kioo, anaiangalia kesho yake.
Ndio. Yes.
Lakini maskini akienda kujiangalia, anaanza kuangalia mbona hapa ni mweupe, hapa ni mweusi.
Amen.
Lolaiti haijanikubali.
Haijakubali.
Niongeze kusugua sana mpaka pawe peupe.
Amen.
Utakesha.
Kabisa kabisa.
Acha hizo roho na Mungu akusaidie.
Amen.
Yupo anayenitazama aseme amina.
Amina.
Jifunze kujiangalia kwa ushindi.
Yes.
Siku moja kwenye kitabu cha Waamuzi 6, malaika wa Mungu anaenda kwa Gideoni.
Ndio. Hey.
Anamkuta Gideoni amelala amekata tamaa.
Ndio.
Malaika wa Bwana anamwambia Gideoni, salamu e shujaa, Bwana yu pamoja nawe.
Yes. Yes. Kabisa.
Gideoni akaanza, hapana, mimi sio shujaa.
Pana. Ndio.
Angalia tulivyopigwa na Wamidiani. Bwana ametuacha. Yako wapi yale matendo ya Bwana ambayo tuliambiwa Bwana ni mkuu, ni Bwana wa vita, yako wapi?
Amen.
Mbona ameruhusu Wamidiani wametutandika kiasi hiki?
Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Malaika alimwambia hapana, inuka, utakwenda kwa uwezo wako huo huo na utawashinda maadui zako.
Hapana. Yes.
Na mimi namtamkia mama mmoja hapa, ni wewe mwenyewe unayenitazama hapa, wale wachawi wa ndani ya familia, nenda kawafyeke kwa jina la Yesu.
Kabisa. Yes. Amina.
Ninamtamkia mtu mmoja hapa, wale waganga ndani ya familia waseme Margaret ndo ametuua, Flora ndo ametuua, mama fulani ndo ametuua, waende wachakae kwa jina la Yesu.
Amina.
Mungu anamhitaji. Ngoja nikwambie, ni wewe mwenyewe binti unaweza ukaolewa kwenye familia fulani, ile familia ambayo kuna wachawi, na wewe kwa sababu una neema ya Mungu, familia nzima ukaondoa ule uchawi na wakaokoka kwa jina la Yesu.
Hey. Ndio. Hey. Kabisa kabisa. Kabisa kabisa kabisa.
Usianze kulalamika, hii familia mama mkwe mchawi, hii familia mjomba mchawi, hii familia shangazi mchawi.
Yes. Mchawi.
Wewe sema nimetua mimi hapa, ninawanyonya ule uchawi na mnaenda kuokoka kwa jina la Yesu.
Wote. Amina. Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Kaisome vizuri Waamuzi 6, imejieleza vizuri.
Yes. Amen.
Bwana yu pamoja nawe.
Yes.
Gideoni akaanza kulalamika. Jiangalie wewe unajionaje?
Hapo
Hebu mwangalie jirani yako unajionaje?
unajionaje?
Sema tena amina.
Amina.
Mwambie unajionaje?
Unajionaje?
Ndio wale wanawake waliokata tamaa, akimwangalia mume wake anamwambia wewe sio kama, hauko kama wanaume wenzako.
Yes.
Mimi siku nikiambiwa hivyo natoka na panga.
Ndio. Amen.
Utanieleza mambo haya?
Mawili tu.
Wale wenzangu uliishi nao lini?
Hapo.
Cha pili, unafanya nini kwangu na hujaenda kwa wale wenzangu?
Ndio. Hapo. Yes.
Huu ni utovu wa nidhamu uliopitiliza.
Kabisa kabisa.
Yaani moja unyambia au wenzangu uliishi nao lini?
Lini? Yes.
Cha pili, unafanya nini kwangu na hujaenda kwa hao wenzangu ambao ni bora?
Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Na hapo ndo kuna kivumbi, utasikia Eloi Eloi lama sabakitani.
Yes.
Pigia Yesu makofi mazuri kabisa.
Amen. Amen.
Ndugu Mtanzania unanitazama, sema amina kubwa.
Amina.
Ukiruhusu akili yako ikutathmini wewe ni wa level ya chini, hauwezi kufanikiwa.
Ndio. Kabisa kabisa kabisa.
Amen.
Maandiko anasema hivi.
Ndio.
Maandiko anasema hivi.
Ndiyo.
Vile ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo.
Kabisa.
Nafsi ndio inayoleta mawazo.
Kabisa kabisa.
Ukiruhusu kujiwazia mabaya, ukiruhusu kujitamkia mabaya, utakuwa pale pale.
Ndiyo. Kabisa.
Mdomo unaumba.
Kabisa kabisa.
Kila neno unalolitoa mdomoni lina roho nyuma yake.
Ndiyo. Ipo.
Lina nini?
Lina roho nyuma yake.
Ukisema mimi siwezi, kuna roho ya kushindwa nyuma yake inakuja kukufanya usiweze.
Hey. Kabisa. Ipo kabisa kabisa.
Ukisema mimi sina kitu, kuna roho ya ukame inakutembelea, hautakuwa na kitu.
Ndiyo. Kabisa. Kabisa kabisa.
Ukisema hapa mimi nimeshindwa, kuna roho ya kufeli inakutembelea.
Ipo.
Nani ananisikia aseme amina?
Yes. Amina.
Mtu mwenye nguvu anakiri ushindi.
Kabisa.
Mtu mwenye nguvu anakiri kushinda.
Kabisa.
Anasema walipokwama wengine, mimi navuka kwa jina la Yesu.
Ndio. Pale pale. Yes.
Walipoanguka wengine, mimi natoboa.
Amina.
Toboa.
Nani yuko hapa ajipige kifua aseme mimi natoboa?
Mimi natoboa.
Piga na makofi mazuri kabisa.
Amen.
Yes.
Na ushindi uko mdomoni.
Kabisa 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 kabisa.
Badilisha akili yako kwanza na Mungu atakubariki.
Yes. Amina sana.
Sema tena amina.
Amen.
Nenda kaziangalie zile ndoa ambazo mama anajitamkia mabaya, huwa zinaishiaga kuanguka.
Yes. Kabisa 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 kabisa.
Nani ananisikia aseme amina?
Amina kubwa.
Mtikise jirani, mwambie acha uchawi.
Acha uchawi.
Mwambie kujiwazia vibaya huo ni uchawi.
Kujiwazia vibaya, huo ni uchawi.
Alafu uchawi haukupendezi.
Halafu uchawi haukupendezi.
Chapa na makofi mazuri kabisa.
Yes. Yes.
Shimo la uharibifu.
Amen.